Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa kimataifa ambao unasubiriwa na wadau wengi nchini Tanzania katika kombe la klabu bingwa barani Afrika ni mchezo wa marudiano ambao utaikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya Rivers United kutokea nchini Nigeria, ambapo Yanga waliweza kupoteza katika mchezo wa kwanza wa hatua ya awali katika jiji la Dar es Salaam tarehe 12 ya mwezi wa 9 mwaka 2021 baada ya kukubali bao 1-0. Na baada ya hapo tuliweza kushuhudia kikosi cha Rivers United kiliweza kurejea nchini kwao Nigeria, na sasa kinawasubiria klabu ya soka ya Yanga Sports Club ili waweze kutua kule nchini Nigeria, na mchezo huo utachezeka siku ya Jumapili, ambapo siku hiyo itakuwa ni siku ya tarehe 19 ya mwezi wa 9 mwaka 2021. Kitu ambacho Yanga wameweza kukifanya kwa sasa, wameweza kuonyesha kwamba wao ni klabu kubwa barani Afrika, na wameweza kuonyesha ukubwa huo baada ya kukodisha ndege kutoka shirika linalosimamia ndege nchini Tanzania la Air Tanzania, na wameweza kukodisha ndege hiyo na wataondoka nayo kama ndege private kuelekea nchini Nigeria. Tunaona jopo la wachezaji ambalo litaondoka nchini Tanzania ni kikosi cha wachezaji 20, na wachezaji hao ifahamike ni wachezaji ambao walicheza ile mechi ya kwanza, ukiwatoa mchezaji anayefahamika kwa jina la Khalid Aucho, Fiston Mayele na Juma Shabani, wao hawataweza kuondoka kutokana na sababu kwamba wachezaji wao ITC zao hazijakamilika, na ifahamike ITC zao kwa sasa zimeweza kuuploadiwa katika shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA, na wataanza kutumika kama Yanga watafanikiwa kufuzu hatua ya group stage. Sasa kuelekea katika mchezo huo, Yanga wameamua kukodi ndege binafsi kutoka shirika la mamlaka ya ndege nchini Tanzania Air Tanzania, na ndege hiyo inatarajia kuondoka nchini Tanzania tarehe 17 Septemba 2021, yani siku ya Ijumaa. Na kwa upande mwingine, kupitia kwa ofisa habari wa klabu ya soka ya Simba Bwana Hassan Bumbuli ameweza kutoa taarifa kwa umma kuhusiana na ndege hiyo kuondoka. Bwana Hassan Bumbuli anasema hivi: tunaondoka Ijumaa na ndege ya kukodi. Tumetoa nafasi kwa mashabiki 48 ambao watatukua kwenye msafara wa timu, na kwamba wanachotakiwa kuchangia ni dola 1200 sawasawa na shilingi milioni 2.8 za Kitanzania kama gharama ya kwenda na kurudi, pamoja na visa na vipimo vya COVID-19. Kwa hiyo ukitoa dola 1200 sawasawa na shilingi milioni 2.8 utaweza kwenda Nigeria siku ya Ijumaa na kurejea nchini Tanzania ukiwa na kikosi cha Simba Sports Club. Na nafasi hiyo zimeweza kutolewa kwa mashabiki kindakindaki 48 ambao watataka kuambatana na msafara wa kikosi cha Yanga Sports Club. Kupitia ukurasa wao wa Instagram wameweza kuthibitisha kukodi ndege binafsi kutoka katika shirika la mamlaka ya usimamizi wa ndege nchini Tanzania Air Tanzania, na wameweza kuandika kwamba the return of champion trip to Nigeria, kumaanisha kwamba wanasafiri kwenda Nigeria na departure, yani kwamba wataondoka siku ya tarehe 17 Septemba 2021, ambapo mchezo watacheza tarehe 19 Septemba, na baada ya kumaliza tu mchezo tarehe hiyo 19 Septemba wataweza kurejea nchini Tanzania. Na mwisho kwa wadau wale wanaotaka kukata tiketi, basi ni siku ya Jumatano majira saa 1 usiku ndiyo mwisho kwa wale ambao mashabiki 48 ambao wamepewa nafasi ya kukodi tiketi, basi utakuwa mwisho. Kama ukichelewa basi ndiyo deadline. Lakini kwa upande mwingine, kupitia kwa Haji Sunday Manara ameweza kuongea neno kutokana na Yanga kuonyesha umwamba baada ya kukodisha ndege binafsi. Kwa mara ya kwanza tunakishuhudia kikosi cha Tanzania kikiondoka na ndege binafsi kwenda katika mashindano ya kimataifa. Kupitia kwa Haji Sunday Manara anasema hivi: maana halisi ya timu ya wananchi ndiyo hii, haijawahi kutokea toka uhuru klabu yoyote kukodisha ndege ya shirika la kwetu wenyewe ATC, yani Air Tanzania, tena ndege yenyewe Airbus Kwenda kucheza mechi nje ya Tanzania. Halafu hatukodishi kutupeleka Komoro au Nampula, ni Nigeria mjomba. Sio tu tunakodisha bali itatusubiria hadi Jumapili usiku kuturejesha nchini baada ya mechi. Wananchi lazima wasapoti mali za Watanzania na kuiunga mkono serikali yetu na shirika kwa ujumla. Hii ndiyo Yanga Sports na tunachokwenda kukifanya Afrika itasimama inshallah, akimaanisha kwamba Yanga Sports Club wanakwenda kupindua meza kule katika nchi ya Nigeria. Hebu dondosha maoni yako kwa Yanga kukodi ndege binafsi ni hatua mojawapo ambayo Yanga wameweza kuifanya na kitu cha kiutofauti. Wewe unaongelea vipi? Dondosha maoni katika section ya comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.